Mpaka mamako anasema punishment kani kupewa nikupatie.
Apewe punishment, mimi nishasema hivyo.
Mpaka uvunjwe mkono na mguu. Trust you me, yes.
Oh, sasa umekuwa team, umekuwa mama yake.
Eh.
Hey, au nijui, nitauza mpaka hiyo nyumba unakaa ya dad.
Ha.
Jaribu.
Nitauza.
Huwezi uza hiyo.
Jaribu.
Nyumba, wacha hivyo anasema nimeuza ng'ombe niliolewa nazo. Si ni mimi nilikuwa nimeolewa nazo?
Akinyi, try it.
Kwa hivyo
Eh, ni zangu. Si wewe uende uolewe pia ukuwe na ng'ombe zako zingine.
okay.
Eh?
So unaongelesha.
Wewe jitafutie tu laana.
Ng'ombe zenye wewe mwenyewe ulinunua ukapeleka.
Ni acha nikwambie, wacha nikuongelesha nikwambie ukweli.
Wacha kuniongelesha wewe, unaongelesha nani?
Huyu mzazi, do you know hii ulimi iko na laana na baraka?
Hajui.
Haujui hivyo, si ndio? What you are looking for is trouble.
Hebu niguze, ulizoea kuniguza sana, niguze.
So anakuguzanga? Anakupiganga?
Ananitishianga sana, niguze.
Mama, nakwambia ukinisukuma ingine utajikuta huko.
Ah, wacha.
Wapi? Hey, mimi hata nasikia kama pressure inapanda.
Mom, kaa chini, pressure itapanda.
Kaa chini.
Kaa tu, kaa. Wachana huyu. Huyu asifanye ukufe mapema mami.
Mnataka kofi ingine leo, si ndio?
Laana juu ya laana.
Hii time yote unaweza acha nilale na mamangu. Na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
Bro, bro, wacha mambo mingi.
And yet you came with people here wanna to record seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
Hello hello guys, maswala kama Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. Msafiree guys, unajua mimi nishatafuta Akinyi na nataka wameet na mama yake. Unajua pia si vizuri tukimbilie vitu, ni vizuri tu involve mzazi wake pia ajue kenye inaendelea, unaona. So ni vizuri nimemleta hapa hivi waongee na mama yake pia tusikie side yake ya story venye mama yake ametuambia, tujue kama ni ukweli hizo mambo zilikuwa hivyo, ndio tukichukua hatua mtu yote asikuje kuregret baadaye. Yeah. So kwaje Akinyi?
Niko poa.
Uko poa?
Niko poa sana. Yeah.
Uko sure?
Yeah, niko poa.
Ushapata bwana mwingine ama ni uko na James bado?
Niko tu na James.
Ulisema ndio bwana ndio.
Oh, James ni baba watoto.
Driver.
Ati umesema nini wewe?
Ndio bwana ndo driver.
Wewe ndio ulikuwa unaulizwa.
Na kwani ni uongo? Kuna kitu nimesema ni uongo hapo? Si ndio bwana ndo driver?
Eh?
Tutulie tu. Tutulie tu hivyo.
Okay, naona vile unakuja tutapatana tu.
Ndio mimi hapa.
So unajua unaongea sana hata huoni kama huyu ni mama yako ama uko na madharau.
Hata heshima hana huyu.
Nimemwona amefika hapa. Yeah, so ndio nataka kujua ni what is the burning issue? Why is she here? Yeah.
Yaani bana usalimie mamako ni kwanza kumuuliza ati why is she here seriously. Si hata ukuwe na heshima.
Hata ajui mama yake ako hapa. Anakuja kushangaa mama yake ako hapa.
We?
Saa hii ndo anamuona.
So nataka zile story zote muweke wazi hapa, sawa? Nataka pia hawa utawajua kenye walifanya, zenye vitu zenye huyu anafanya, sawa?
Sawa.
Yeah. So huyu ni mtoto wako.
Huyu Akinyi ni mtoto wangu.
So Akinyi, tumeleta mama yako hapa hivi.
Namuona.
Kwanza nataka nikuambie, ulisema hutaki DNA. Ukasema watoto ni wa James.
Watoto ni wa James na DNA haifanywi.
Aya, sawa.
Yeah.
So wewe ulisema unajua bwana huyu anaitwa nani?
Mimi najua James.
Hebu ambia mama yako una bwana wangapi?
Nimekuwa nikiishi na Mwangi. Usiniangalie hivyo mama, shida iko wapi?
So Mwangi ni, si umuelezee Mwangi ni nani mahali ulikuwa ulimdanganya.
Eh, umekuwa ukiishi na Mwangi kama nani?
Nimekuwa nikiishi na Mwangi kama bwanangu, lakini watoto ni wa James.
Na mahali ulikuwa unakaa, ulikuwa unafanya kazi huko ama ulikuwa umeolewa huko?
Nilikuwa nimeolewa kwa Mwangi. But kazi sijai kuwa na kazi, mimi niko tu na mabiashara biashara.
Acha mama yako kuongelea. So muulize zile maswali zote unataka kumuuliza.
Akinyi mwanangu. Hivyo ndio nilikulea mimi. Yaani hivi wewe ulitoka nyumbani ukiniambia ile siku ya mwisho ulikuwa nyumbani, uliniambia umeenda kuajiriwa kulea mtoto ambaye mamake ameenda Amerika. Ukwe kija kazi. Leo hii tena imekuwa ni bwana. Kwani wewe una mabwana wangapi? Akinyi, mbona una aibu hivi? Mabwana wawili.
Na si ujibu mamako.
Huwa ana madharau huyu mtoto. Huyu. Huwa hapendi kusikia huyu mtoto. Hata sijui maisha yake itakuwaje. Ndiye anaishi maisha, anafikiri anaishi maisha mazuri, lakini ni maisha yamejaa laana.
We?
Yaani wewe uko na mabwana wangapi Akinyi nakuuliza?
Umemaliza kuongea? Nasikia tu ni
Sijamaliza. Nina mengi sana ya kuongea.
Endelea kabisa.
Na uniheshimu siku hii ya leo, nataka uniheshimu mbele ya hawa ambao wako hapa. Maanake heshima ulizikosa sana.
So umeniuliza maswali zikifuatana. Unataka kujua mtoto mwenye nilikuwa nalea ni ukweli nilikuwa nalea mtoto. Ndio huyu ameketi pale, anaitwa Frank. Sawa? Yes. Na umesema
Kile hujamwambia ni ulikuwa haukuwa kijakazi huko, si mwambie tu ukweli. Haukuwa kijakazi?
fine, nilikuwa ninalea huyo mtoto na baba huyo mtoto alikuwa amenioa.
So nilikuwa ninaketi kwa hiyo nyumba hivyo.
Na mbona ulimwamua kazi?
Hao ni mambo mawili tofauti, Akinyi. Kuna kazi ya ujakazi na kuolewa ni mambo mawili tofauti kabisa, Akinyi. Mbona mtoto wangu unakuwa na tabia ambazo hazieleweki? Haya, ulipoenda kuishi na huyo bwana wa huyo mtoto ukaolewa na yeye, James ulimwachia nani?
James alikuwa tu kwa sababu sie ni baba ya watoto wangu.
Kwa hivyo ukamwambiaje?
Wow.
Ukamwambiaje James sasa? Ukamwambia nimeenda kuolewa kwingine, lakini wewe bado ni baba watoto wangu.
James hakuwahi jua nimeolewa kwingine kwa sababu si James amenilipia mahari ama umesahau? Umesahau kuna ng'ombe
Mahari gani? Zile ng'ombe ukaleta nyumbani kisha baada ya wiki moja ukauza.
ya niliziuza na lakini si
Hiyo ndio kulipa.
Hiyo ndio mahari.
una
Mahari ilikuwa yako ama ilikuwa yangu? Ikiletwa mahari si ni yangu. Mimi nimeletewa.
na ni wewe ulikuwa unaolewa ama ni mimi?
Sasa kwani ulikuwa ulizileta Tanzania ungepeleka huko kwako basi kwa huyo bwana mwingine?
Na ulifurahia sana kureceive hizo ng'ombe.
Alafu
Niliziuza na bado hizo pesa nikakutumia. Na mbona unafurahia kureceive pesa zangu sana?
ulinitumia pesa ngapi? Hiyo 500 ulinitumia ni pesa?
Tafadhali mam, tusisumbuanie hizo ng'ombe. Ng'ombe zilikuwa zangu, mimi ndio niliolewa, si wewe uliolewa.
Wewe Akinyi nakwambia wewe hautaishi maisha mazuri, wacha nikwambie. Tabia zako hazinifurahishi. Unanikera sana siku hizi. Yaani nimejaribu kudekeza ukuwe mtoto mzuri lakini wapi?
Wacha kunidekeza. So according to you nakwanga ninapenda pesa. Nani hapendi pesa?
Au wewe umependa zaidi.
Nikikutumia mbona urudishi?
Mtu anataka kuishi na mabwana wawili anapenda pesa zaidi. Yaani uchukue pesa kwa huyu mume upeleke huku.
Na si wewe pia uolewe mam? Nini imefanya usiolewe?
Nina tabia nzuri.
So ukiolewa unakuwa na tabia mbaya, right?
Mimi nitatafuta mume kanisani anioe, lakini si kama wewe unatafuta waume kwa sababu ya pesa.
Pesa napenda maisha mzuri na bado hizo pesa ndio bado Mungu kutumia. Na sijaanza kupenda pesa sahi.
Mbona
Si hata wewe mwenyewe ulikuwa una complain.
Kama huwa unamtumia pesa, kama huwa unamtumia pesa, mbona huwa anaenda kulima shamba kwa watu na kufua?
Hiyo ni kupenda kwake, ni
No,
Hapana.
kutotosheka.
amesema hapa huwa unampatia 200 after kuniibia hizo pesa zote. That is what you can be sending to your mom, seriously.
Yeah. Akinifanyia shopping huwa haizidi 500. Ukweli usemwe. Haizidi 500.
Hata amesema zai zile ng'ombe zenye aliuza alikutumia 500.
Alinitumia 500 ndiye anaita pesa. Yeye anajua pesa ni pesa.
Yes, ng'ombe nayo niliuza nikamtumia 500 kwa sababu mimi ndio niliolewa.
Mbona uliuza?
Kwani ng'ombe zilikuwa zake?
Hey.
Lakini si kuna tu ile heshima ya mzazi
Na si
Hey, jamani.
surely. Hey, Akinyi, hata kama.
Na hizo ng'ombe zilikuwa zimekaa kwake.
Wewe kwanza nyamaza. Naomi, sitaki kusikia ukiongea.
No, I have to advise you.
Hebu angalia vile unaongelesha mama yangu wewe.
You need some wisdom wewe.
Usijaribu kuniongelesha hivyo.
Anyamaze ndio kusema nini?
Wewe time ulikuwa unalala na kijana wako, nani
Ukose mamako heshima mbele yangu.
Hey!
Wewe mwenye umelala na wanaume wanne.
aliingilia?
Wewe si umelala na kila mtu. Wewe ndio unajua nani amelala na nani?
Wewe ndiye msafi zaidi ya kila mtu, si ndio? Hata una aibu unataja vitu kama hizo mbele ya mzazi surely.
Incest, incest.
Una aibu, una aibu.
Wewe ndio unafaa kusikia aibu na una play holier.
Hapana, hizo ni vitu gani unataja mbele ya mzazi surely? Huu ni kama mzazi wangu pia.
So isijulikane wewe una dhambi.
Hizo nini unasema?
Mimi ndio Akinyi, Akinyi, Akinyi kila kitu.
Si, was it a must useme mbele ya mzazi? Wacha nikwambie ni vile mamako yuko hapa nampatia heshima, unafaa kugongwa wewe.
Nini? Ugonge nani?
Hebu angalia vile unaongea.
Unafaa kugongwa wewe.
Ugonge kuja unigonge Naomi, mimi hata sikuogopi.
Kwanza kuzidisha, nasikia uchungu sana vile unarudishia mamako hapa mdomo mdomo.
Sikuogopi.
Hata instead of coming to humble umwambie pole, ni mdomo
Ni mama yako. Ni mama yako.
Hata
tu.
Is she your mother?
afadhali hata ningeitwa mama yake kushinda kuitwa mama yako.
Si uende akuwe msichana wako. Si uende ukuwe msichana wake huko basi.
Huyu ni msichana ako na heshima sana, kai kama wewe.
Mchukue, mchukue, mchukue mwende mkae na yeye. I don't care.
Na shamba mbona uliuza ukachukua pesa ya mama yako?
Mimi mshasema napenda pesa. Eh?
Ngoja tuambie mbona. Hebu mama muulize story. Hiyo shamba.
Mbona uliuza shamba ukanidanganya kwamba sijui uliniambia sijui story ndefu yenye ieleweki. Mimi kuja kugundua kwamba pesa umekula, shamba yangu umeuza na hukunipatia hata pesa. Akinyi mwanangu jamani, si ubadilike. Si ubadilike tu kidogo.
Nibadilike nikuwe nini?
Punguza hizi pesa zenye unapenda sana, zitakuweka shimoni.
Sababu wewe upendi pesa.
Ningekuwa napenda pesa mimi saizi, ningekuwa nimeolewa hata na wanaume 10.
At least yeye anapenda pesa na ni pesa zake nzuri, genuine.
Jasho yangu, pesa yangu, yako ni pesa ya dhulma. Pesa ya dhulma haipeleki mtu mahali popote.
Lakini nikikutumia unafurahia hata hiyo 200 na 500, si ndio?
Hata nafikiri hiyo pesa ndio
500 ni pesa. 500 si hata mimi mwenyewe naweza
We
nakulaga ndio inanipea pressure.
kutumia.
nyamaza, we uko na nini?
Ninyamaze ndio kusema nini?
Wachana mtoto wangu anakwambia
We uko na nini?
Wewe uko na nini wewe?
ukweli, ni kijana mdogo na ako na akili hata anakupatia wisdom.
Nini wewe uko nayo? Nini wewe uko nayo? Hiyo yote uko nayo ni yako ama ni yetu?
Oh.
Wewe nini uko nayo?
Mbona uliuza ng'ombe? Hiyo ndio nataka kuelewa. Hizo ng'ombe ziletewa wewe ama ziletewa mama yako?
Ng'ombe zililipwa kama mahari yangu na I had the right to sell them anyway.
Zililetwa kwako ama kwa mama yako?
Kwa mama yangu, ng'ombe zililetwa kwa mama yangu.
Mbona uliuza?
Niliziuza cause I needed money.
Aya, na shamba wakati uliuza mbona hukumpea pesa?
Nampatia kwa nini? Na kuna nyumba dada alimwachia.
Hey.
Si uliachiwa
Kwani shamba?
So ni wewe uliachiwa ama ni aliachiwa surely?
nyumba?
Ndio nashangaa. Hiyo shamba ilikuwa yake ama yako?
Sasa
Wa?
hebu nimuulize huyu. Ng'ombe zililetwa mahari ni zake. Akachukua pia akauza. Shamba nimewachiwa na mume wangu, akachukua pia akauza. Sasa wewe mwenyewe uone uko so selfish.
Imagine.
You are so selfish, you girl. Akinyi, Akinyi my daughter, badilika.
Kuwa na utu.
Kuna kitu nabadilika mama, kwa sababu hata hao wenye wanajifanya hapa wazuri, haujui zile vitu wanafanya behind
Kuwa na utu. Ah.
Ndio tunataka kujua hapa,
the door.
Tunazifanya gani hizo?
utuambie nini tumefanya?
Fanya nini? Nyamaza,
Wewe unakuanga na
Nini tumefanya?
usiniongeleshe Frank.
sisi uone kile tunafanya?
Wewe nimekulea mpaka ukatosha na hivyo siku hizi uko tu na madharau.
Hapana, si madharau, anakuongelesha na heshima ya mzazi
Umemlea na hii akili yako hii.
Heshima gani?
kukucorrect. Kubali kurekebishwa Akinyi.
Heshima gani? Narekebishwa nini? Niko na shida gani?
Kurekebishwa tabia zako mbaya.
Tabia zangu mbaya ni gani?
Mpaka mbele ya mzazi wako hutaki kuambiwa ukweli?
Si umchukue kwa mama yako basi.
Wa?
Eh?
Wewe si umtreat vizuri juu ni mama yako.
Huyu Akinyi ni kama ako na akili punguani. Huyu ni kama ako na akili punguani huyu.
Na mam, utaniita majina na ninaendelea tu kukaa
No,
Utafanya nini?
hapa.
Utanifanya nini?
ukweli ndio ukweli.
Hey.
Umenizoea sana kunionyesha madharau.
Au nijui vizuri, si ndio? Do you know who Akinyi is?
Utafanya nini? Ni nini utamfanya mbele yetu?
We nyamaza, ni mama yako
Unataka
Jaribu kumshika
anaongelesha.
kunifanya nini?
uone vile atakuvamia wewe.
Ni mamako?
Unataka kunifanya nini mbele yao?
Ni mamangu, amekuwa mamangu sasa.
Oh, okay.
Juu nampatia heshima ya mzazi.
Unataka kunifanya nini? Naona vile mnakuja tutapatana tu.
Inua hiyo mkono yako.
Mpaka mamako anasema kama ni punishment utapewa
Na Naomi, wacha kuniongelesha.
Ah, wewe
punishment.
Kuniongelesha.
Ai, ati unasimama unajaribu
umezoea watu sana.
We.
Ni nini?
kunitishia, mimi nitakuvunja mimi.
Hakuna kupigana hapa Akinyi.
Ai.
We.
Mpaka mamako anasema punishment kani kupewa nikupatie.
Apewe punishment, mimi nishasema hivyo.
Mpaka uvunjwe mkono na mguu. Trust you me, yes.
Oh, sasa umekuwa team, umekuwa mama yake. Hey, au nijui, nitauza mpaka hiyo nyumba unakaa ya dad.
Ha.
Jaribu.
Nitauza.
Huwezi uza hiyo.
Jaribu.
Sasa hii tumeingililia.
Hiyo sasa nimekaa kama nilikuwa nimekaa nimeshapata watoto wengine.
Hapa utajua ako na watoto wengine.
Oh, okay.
Yeah, tutafanya kazi kama timu moja.
Tutaona basi.
Hautaniweza.
Tutaona mam, tutaona.
Ehe. Tutaona.
Juu hii maneno ni kama
Unataka kwenda kuuza ngoma yenye
nitauza mpaka hiyo nyumba. Wacha hivyo anasema nimeuza ng'ombe niliolewa nazo. Si ni mimi nilikuwa nimeolewa nazo?
Akinyi try it.
Kwa hivyo
Ni zangu. Si wewe uende uolewe pia ukuwe na ng'ombe zako zingine.
okay.
so unaongelesha.
Wewe jitafutie tu laana.
Ng'ombe zenye wewe mwenyewe ulinunua ukapeleka. Hata si bwana yako alinunua.
The reason why hata nikiziuza hakuna shida. James amecomplain. Has he complained? No.
Mwenye kuletewa mahari ndiye ana complain.
So unafanya vitu zote unaacha mama kiteseka. Hata school fees nilikuwa nasikia ulikuwa unakula.
Huyu wachana na yeye.
Mbona ulikuwa unakula school fees?
Amenitenda sana kwa maisha yangu.
Eh? School fees.
Yeah, school fees nilikuwa nakula kwa sababu pocket money haikuwa inatosha.
Sikia vile anaongea.
So wewe ulikuwa unaenda kula shuleni ama kusoma seriously?
Na nani alikuwa anasoma, mimi ama yeye ama mama?
Ni wewe, lakini si hata utumie tu akili uone ungesoma labda hii
Hey.
Naomi, usiniongeleshe vile unaniongelesha.
ukora yote ungekuwa nayo, au ungekuwa nayo.
Hiyo mkono yako weka chini. Lakini weka mkono yako chini.
Jaribu.
Usijaribu kunipoint Frank.
Usilete hiyo mkono tena huku.
Jaribu. Si ukaribie kama unajiona unaweza.
Hiyo mkono usilete tena huku.
Karibia. Ai.
Sasa acha mambo mingi bro.
Mimi sina mambo mingi. Eh?
Acha story mingi.
Na mbona anarusha mkono?
Hapa hata kama umelea huyu mtoto haimaanishi hawezi kuvunja, atakugonga.
Eh? Ati mbona mkono yake iliko juu sana?
Trust you me.
Yaani hii maneno ya mali inakuanga imewaeka ni kama sijui ndio.
Sikiza.
Ni kwani nyinyi ndio wa kwanza kukuwa na mali kwa hii
We Akinyi tufanye hivi. Hiyo pesa urudishie mama yako yenye uliuza shamba. Shamba sio ya.
hakuna pesa namrudishia.
Mbona shamba ni yako, uliuza ya mama yako.
Akinyi.
Pesa nilikaa nazo.
Mimi si yule mama ulikuwa unajua hapo nyuma nyuma.
Oh.
Nimechanuliwa, tutapelekana mbali na wewe.
Leo umepata nguvu.
Kama ni shamba langu warudisha, kama ni pesa warudisha, na kama uko na mali ya wenyewe unairudisha.
Thank you ma'am. Kwanza kwa hiyo kuna wacha hivyo ma'am, alirudisha logbook moja, kuna logbook zingine hajanirudishia.
Nakwambia hivyo, unarudisha. Urudishe mali ya wenyewe, tafuta mali yako.
Hiyo anajua. Na kurudisha atarudisha.
Sirudishi mam, hakuna kitu narudisha. Hata mimi nilimlelea mtoto, hiyo yenye aongei mbona
Ni sawa, ni sawa, ulinilelea mtoto na hapo hata ma'am, kwanza hata before nisahau, nimemwambia mara nyingi sana asanti kwa kunilelea mtoto. Lakini maanishi kwa sababu alinilelea. Na tayari imagine kuna siku nimempatia 300,000 aende ajipange.
Si asante tu ulimpea, si pesa ulimtumia kutoka kwa nyumba.
Imagine.
Hiyo si ni asante imetosha.
Hey, sasa
So what is
Hey.
unakatalia vitu zingine kwa nini?
300,000 utashinda ukiimbaimba hapa?
At least I appreciated your effort.
Ulikuwa na zako kama hizo?
What is 300,000?
Plus umechange, umeng'ara kwa sababu ya pesa yangu yenye uliiba.
Ehe, na nitaendelea kung'ara na sirudishi hizo vitu mnasema nirudishi.
Mimi hata I'm not even asking for much, nataka tu zenye umebaki nazo.
Tutaona. Wewe sema tu ati hautarudisha.
Akinyi warudisha mali ya wenyewe. Akinyi utarudisha.
Sirudishi mam, nimekataa.
Utarudisha. Wajilaani wewe mwenyewe.
Nimekataa mam. Mimi si Millicent ati sijui unatishia tishia tishia.
Akinyi.
Wewe unajua nimeambia mpaka mamako vile daktari alikufanya mara hizo mara mbili.
Mwambie tena na tena
Na
Na bado
na tena na
tena na tena mumfanyie
muogope, si ndio?
siogopi.
tena na tena na zaidi ya hayo hata mimi niko na ujuzi mwingine. Huyu nitawaonyesha kiboko yake.
Oh, mbona
Asante mama.
Nitawaonyesha.
hujaifanya hiyo kiboko?
Nakwambia nimeshapata kunisupport, nina nguvu kama zote.
Aha, na baada ya hii utoke uende uishi na hao.
Yes.
Sitaki kukuona.
Kwani mimi nakuja kuishi kwako?
Kwani anaishi kwako? Huko kwenye babako alimwachia, ni wewe ulimwachia?
Naishi kwangu kwenye niliachiwa na mume wangu. Ah.
Hata una aibu,
Hey.
So unataka kufukuza mama yako mahali anaishi.
look at her. Unataka kumfukuza?
Huyu.
Akiendelea hivi ati sijui oh, afadhali Naomi sijui nini. Enda ukue mama yake huko.
Afadhali yeye, hii ni familia nzuri sana, wananiheshimu na wananipenda.
Asante mama.
So utamrudishia hiyo pesa hiyo shamba, alafu mama yako akae kwa hiyo shamba. Tutaanzia hapo.
Mi hakuna kitu narudisha.
Unajua kazi yenye mama yako anafanya?
Hey.
Atajuaje na hata muongeleshangi?
Na wewe unajifanya hapa nje uko na pesa sijui nini, uko na mataksi nini, unanyang'anya watu pesa na mama yako anateseka.
Hakuna mtu nimenyang'anya pesa. Taxi bwanangu ndiye anafanya.
Oh. Oh, hizo pesa zilitoka wapi?
That's a honest living.
No, where did he start? Because he was nothing without that money.
Hata mama yako ametuambia ulianza kupenda wanaume ukiwa msichana mdogo.
Alikuwa na penniless.
Hata umefunza Millicent hivi unamtafutia wa babas.
Na pesa.
Oh, so shida iko wapi?
Ndio nimedanganya?
Hiyo ni tabia gani na kila mtu apate?
Haujadanganya, hiyo ndio maisha ambayo anapenda. Hata sidhani kama ako na hao wawili peke yake. Huyu nafikiri ako na wababasi wengine.
Na Millicent alikuwa anaambia Millicent pia
Akiwa mtoto mdogo ndio matiti yameanza, anamtafutia wababasi.
We?
Anaambia vijana vijana watampatia nini? Tafuta pesa, tafuta pesa. Hii pesa itamfanya yeye atajiingiza mahali pabaya, mahali hataweza kujitoa.
Tutaona, tutaona, tutaona.
Haya.
So umesema hutaki kusaidia mama yako, si ndio?
We?
Seti sitaki kumsaidia. Si ako na nyumba yenye bwanake alimwachia ama dada hakukuachia nyumba?
Kwa hivyo uachiwa nyumba hiyo nyumba ndio unakula.
So anakula hiyo nyumba.
Hiyo nyumba ndio unavaa.
Hapana, hiyo 500 anatuma ndio anakula.
Na una miguu na mikono ufanye kazi, unangoja tu mimi nikutumie pesa.
Surely, surely, si hata uko tu na adabu.
Okay.
Unaongelesha mamako aje wewe?
Nakwambia, wacha nikwambie Millicent, tena nakwambia mbele ya hawa watu wote. Hivi unavoringa na hii mali ya dunia hii, ya dunia hii ndio unaringa nayo.
Millicent ndio wewe utishia hivyo.
Hey.
Mimi Akinyi vile unanijua mimi.
Okay, sawa. Nimekwambia niko na tactics mpya, niko na mbinu mpya.
Na enye umefundishwa na nani?
Nakwambia utajikuta chini.
Umefundishwa na nani?
Utajikuta chini.
Ha, tutaona.
Ama juu umeona uko mkubwa kuliko mama yako mdogo ndio.
Amerefuka kanona.
Tutaona. Mimi ni mrefu kama baba yangu eh.
Ananidharau kwa sababu ya mwili.
Eh?
Mimi ni mrefu kama
Huwa ananidharau sana kwa sababu ya mwili wangu.
Anakula vizuri, yeye wewe anakuacha.
Anatoshana babake, babake alikuwa mkubwa hivi. Ameishi kunidharau na kunichukia kwa sababu tu ya kaka mwili kangu, lakini ajui pia hapa. Ajui raundi hii,
Hiyo akili yako mingi
Unajua na
atajua ajui.
utafute nao pesa pia.
we Akinyi, acha nikwambie, wacha nikuongelesha nikwambie ukweli.
Acha kuniongelesha wewe, unaongelesha nani?
Huyu mzazi, do you know hii ulimi iko na laana na baraka?
Hajui.
Haujui hivyo, si ndio? What you are looking for is trouble.
So amekuwa muhenga.
Okay. Okay.
Haya, ongea na
Yaani
Amekuwa
madharau kabisa.
uko na gari za kuambia mama yake tu unaweza enda umfukuze mahali anaishi, uuze mpaka hiyo nyumba.
Imagine, hata una aibu.
Ajaribu, ajaribu, ajaribu anione.
Sio huruma ya mzazi baada ya kukulea, kukubeba, hauna
Try.
na ujue mama, leo nimejishikilia sana nisikuguze.
alama yote ya kuoneshana uliteswa, huna wewe.
Ulizoea.
So ulikuwa unataka kuchapa mamako?
Unajua hivyo?
Ulizoea kuniguza sana.
Eh?
Unataka kuchapa mamako?
Leo nimejishikilia sana. Eh?
Hebu niguze, ulizoea kuniguza sana, niguze.
So anakuguzanga? Anakupiganga?
Ananitishianga sana, niguze.
Mama, nakwambia ukinisukuma ingine utajikuta huko.
Wacha.
Wapi?
Wewe ndio utajikuta huko.
Eh?
Hakuna kitu utamfanyia.
Hey.
Wewe ndio utajikuta huko.
We.
Right. Nakwambia utashangaa, utajua huyu sasa ashakuwa mama yetu.
Ehe.
Oh.
Sasa
Yes, tutamdefend.
Oh, mmekuwa timu moja.
Hiyo kutishia tishia yenye umetishia tishia mamako sana,
kabisa
Eh.
utajua tuko hapa pia sisi.
Hata ukuwe mkubwa aje, mimi mwenyewe nitakubeba nikupeleke huko mwenye unasema utapeleka mama yako.
Hey, hey.
Hivi vile nitakubeba nikupeleke huko.
Look who is talking. Sasa wewe mtoto nimelea hapa.
Unadhani jueni mkubwa unatoshana hivi nitakubeba mimi.
Eh.
Ako na nguvu, misuli anazo.
Okay.
utajua mpaka kijana niko naye raundi hii.
Si kwa boma hakuna kijana.
Hakuna kijana, nina kijana raundi hii.
Weka mkono juu tena.
Sasa si ndio maana ako na madharau mami ya kujiona yeye ndiye ndume ya nyumba.
Nasikia hata huko, hata kwa boma majirani wanaogopa Akinyi, wanakuogopa.
Majirani, marelatives wangu hawamkaribii. Sijui ni mwili wanaogopa, sijui ni kiburi chake, hata wazielewi.
Ni kiburi, hata si mwili, ni kiburi.
Ana kiburi sana huyu Akinyi.
Unajua vile ako na pesa, waliona ako na pesa. Sasa hii anajua akisema jump watauliza how high. But sisi hatutishiki na mama, usiogope, tuko hapa na wewe.
Jua unajiona uko na pesa sana, nini umefanya ya maana?
Siogopi.
Nimefanya vitu nyingi, ni vile okay, I'm not even supposed to tell you
Wewe ushakuwa na affair na kijana wako.
Hizo vitu umefanya si ndio anakulia.
So in fact nasikia ukisema unaweza kuwa sijui mama yao.
Usimuexplainie.
Utakuwa mama ya mtu mwenye ashalala na kijana yake.
Because of your problems. Wewe ndio ulifanya hii yote.
Wewe ndio problem maker.
You are the mastermind of everything.
Wewe ndio umeleta hizi shida zote.
Oh.
Yes.
Yeye ndo anajua nani analala na nani.
Wewe ndio umeleta hizi shida zote. Kama si wewe kungekuwa na mambo yako sambamba kabisa.
Huyu ni mama yako? Huyu ndiye alikuzaa?
Hata sasa siko sure unakuanga mama yangu.
What?
Akinyi. Akinyi. Akinyi Nyathina, nimekuita mara ngapi?
Mara tatu.
Okay.
So uko sure huyu ni mama yako? Ha?
Nimekusikia leo.
Mbona unaonyesha mama yako madharau? Si ukuwe na tabia mzuri. Uheshimu mama yako.
Ananikasirisha, ananikasirisha sana. Eh?
Sasa amekufanyia nini?
Hey. Hey, mimi hata nasikia kama pressure inapanda.
Mama, kaa chini, pressure itapanda. Kaa chini.
Kaa tu, kaa. Wachana huyu. Huyu asifanye ukufe mapema mami.
Hey.
Huyu amewahi kuchapa.
Huyu ashainipiga kofi nikaona giza.
We?
So unasikia vitu zenye wangu unafanya?
Na unataka ingine leo, si ndio?
Akinyi unazidi kujilaani.
Akinyi wazidi kujitafutia laana na laana juu ya laana.
Unataka kofi ingine leo, si ndio?
Akijaribu.
Ni kama umesahau mimi ni nani.
Akinyi jaribu.
Eti nasikia hata ukimpigia simu akaweza kuchukua hiyo ni vita nyingine
Hiyo
Yes.
inakuja mbaya.
Mbona akose kuchukua simu? Ni mobile phone ama ni landline?
Wa?
Eh? Si utembee na simu?
Na before ajibu lazima wewe umalize kenye unaongea. Si ndio?
Of course. Ni mimi nimepiga simu, anafaa ashike.
Mpaka ati anamtumia ma messages za threat, unamthreaten surely. Who threatens a mother?
Kwa sababu wewe unakuanga ndani ya hiyo simu umeona nikimthreaten.
No, ni yeye amesema, not me. Ni yeye alisema huo unamtumia threat.
So leo kila kitu yenye huyu mama amesema it's correct.
Yeah, yes, tunamwamini.
Ah, okay.
Hawezi kuwa mtu ambaye anapenda mtoto wake.
Taona.
Huyu mama anakupenda sana but you can't see that.
Hiyo giza anasema nilimslap akaona giza. Leo nitakuslap uone manyunyu.
Si tunataka kuona ukimslap.
Sasa hiyo huwezi mslap tukiwa hapa. Kwanza nataka nilete, unaona hao mabwana wawili wote ndio uone venye story ilikuwa yote, sawa?
Hey, sawa.
Huyu tutampunish mpaka tulete hizo vitu zenye ako nazo.
Afadhali.
Si ndio?
Kabisa.
Imagine, angalia mzazi mpaka anafurahia upanishiwe.
Eh.
Hata hana huruma nawe because hata una huruma naye.
But na mimi ni nani?
Apanishiwe, apanishiwe kabisa.
Kwani mimi mnanitishia na hizo punishment? Do you know who Akinyi is?
Okay, ni sawa.
Boss lady. Leteni hao watu wenye mnitieni hao mabwana zangu saa hii mama yangu awaone.
Wa? Haya, sawa.
Mabwana haswa. Hata hana aibu akitamka mabwana. Hey, mimi.
So hii kupenda mabwana alipenda akiwa mdogo.
Usijali mam, kila kitu itakuwa sawa.
Huyu. Mambo yake hata sipendi kuongea sana.
Hata hakuwa anatulia kwa nyumba.
Alikuwa hatuli.
Mabwana tu.
Huyu mambo ya boyfriends alianza tena, si boyfriends ati wa rika yake. Unajua kuna ile mtu anatafuta mtu wa rika yake.
Wakubwa wakubwa.
Wakubwa. Yeye salia ako primary, ako na wa university, ndio ma boyfriends wa university akiwa primary.
Ni ukweli. Na ni wenye wako na pesa.
Unakuanga mamangu wewe ama? Hivi vile unaongea ni wewe unaongea hivi leo?
Kama una slap mama yako.
Ngoja. Ngoja saa zile wataenda, utajua mimi ni nani.
Hata haendi na wewe.
Oh, leo mnambeba mnaenda na yeye, si
Vile
Eh, tutaenda
ndio?
ulimpata hapa ndo utamwacha hapa.
na yeye. Ni wewe umemtoa kwenye umemtoa ukamleta hapa.
Oh.
Unajua nimemleta hapa ndio at least tujue hiyo shamba kumbe hata ng'ombe anachukua mpaka ng'ombe zenye zimeletwa kwenu. Hiyo ni tabia gani unafanya? Unaenda unauza ng'ombe unaacha mama yako hivyo. Eti unamtumia 500. Na kumbe hata mama yako hakuwa anadanganya juu alisema eti unamtumianga tu 500. Ile yenye kama umejaribu na ni long time ago, si ndio?
Hata sijui siwezi hesabu ni lini.
Mama yako anataka na wewe unakula starehe.
Kwanza ikifika ni ati ni Christmas, hapo at least huwa anajitahidi anakuja. Shopping one ya mia ngapi? Narudi na chuo mia ngapi?
500.
200. Hapo naambiwa nijibambe venye nataka.
Na 500 na 200.
Na nikibebwa kwa hiyo gari yake, ananifikishaga kwa gate. Ananiambia shuka, nishakupatia lift. Hiyo ni Akinyi.
Mtoto wako anakuambia shuka nimekupea lift.
Ai. Sasa hapa ameniambia hebu jipambe yako yote sijui na kupeleka out si ni Christmas. Anafika kwa gate ananiambia shuka. Nishakupea lift yako ya kutosha. Mimi nashuka tu.
Hivyo ndio unafanya.
Leo hata sijui hizi ni nini anasema ama hii nguvu ametoa wapi juu amewaona, but I will deal with you later. Endelea kuongea vile unaongea. Lakini ukizidi zaidi bado hiyo kofi naweza kuwekea hapa.
Hizo ni vitisho baridi, vitisho baridi tumezoea.
Wacha nilete mabwana wote hapa hivi. Kama tutampunish alete hizo vitu zingine. At least pia wewe mama usaidike, sawa?
And correction, sahii niko na James, eh? Huyo mwingine niliachia huyu amsafishe huko ameparara sana. Sina haja na yeye. Na hata huyo James akikaa vibaya bado nitamwacha.
Hey.